Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ningependa kueleza kidogo kisa kilichonitokea. Mie ilikuwa mwaka 2013 ambapo ilikuwa ndo naenda shule. Nilikuwa mimi na ndugu yangu. Tulikuwa kawaida tunaenda shule na kurudi. Ila tulikuwa tukienda shule tunasubiri dada zetu ili wakitoka saa 10, maana sisi tulikuwa tunatoka saa 7. Wakitoka saa 10 tunaondoka nao tunaenda nyumbani. Ila sasa siku hiyo kaka yetu mmoja jirani alikuwa ni jirani yetu. Yeye hiyo siku alikuwa anaumwa. Kwa hiyo sisi tumetoka saa 7 ile na akaomba ruhusa aende nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunaenda naye sasa kuelekea nyumbani. Ila njiani tukakutana na watu wawili. Hao watu wawili, mmoja alikuwa amevalia nguo nyekundu kuanzia juu mpaka chini na cape, mwingine naye kavalia nguo nyeupe juu mpaka chini na cape, afu alikuwa amevaa vibegi. Sasa wakati tunatembea tukashangaa nao, wakati tukitembea nao wanaongeza kasi, nao wanaongeza kasi ya kutembea, wanatupita. Sasa sisi kipindi hicho watoto, kwa hiyo walikuwa wakitupita na sisi tunatembea haraka tunapita, wakitupita tunapita. Ila sasa ikafikia wakati wao wakatupita, wakatembea mbali kabisa, wakaenda mbele. Hasa wakati tunatembea tumekaribia kufika nyumbani, karibu na nyumbani pale kuna daraja, tukakuta wale watu wawili tena wamelala pale darajani, wamejilaza. Tukapita pale tukaenda nyumbani, na yule ndugu yetu akaenda nyumbani. Tumefika nyumbani pale tukala chakula, afu mama yetu akatuambia tumpelekee ndama dada yetu machungani. Ila tumeenda huko machungani tukakutana tena wale watu wawili. Ila wakati wakatuuliza, mmeona ng'ombe wetu mwekundu? Tukaambia hapana. Tukaambia labda mwende kwa jirani, maana nao wana ng'ombe, mkaangalie. Wakasema wanataka mimi niwapeleke sasa kwa jirani, maana wao hawakujui. Mimi nikamwambia mchukueni ndugu yangu awapeleke, maana yeye anaweza akaona mbali. Wenyewe wakalazimisha. Sasa kwenye kulazimisha pale, mmoja wao akanichukua akaniweka begani, maana ni kwa mdogo mdogo, akaniweka begani, akawa anakimbia na mimi kuelekea huko msituni. Alafu mwingine akachukua jiwe akamrushia ndugu yangu, ndugu yangu akakimbia akaenda nyumbani kutoa taarifa. Alafu sasa wale watu wakanichukua wakanipeleka sehemu nyingine ya juu kidogo. Sasa pale ndo wakanifanyia hili tukio. Ndo mpaka sasa hivi mnaniona niko hivi na mkono mmoja. Walivyonichukua pale juu wakanikata mkono, alafu wakakimbia. Na ndugu yangu wakati ameenda kuripoti, ameenda kutoa taarifa nyumbani, ametoa taarifa, amerudi, ndo alivyoniacha pale hakunikuta. Kwa hiyo ikabidi waanze kunitafuta tena. Kwenye kunitafuta nikasikia sauti ya kakangu ananiita, Mwigulu, Mwigulu, Mwigulu. Nikaitika nikamwambia nipo huku, amenikata.
Malizia, malizia Mwigulu.
Ndio akaja akanichukua wakanipeleka hospitali. Hapo ngoja naweza nikaishia hapo. Ila kitu kingine napenda kutoa wito kwa wote mliopo hapa, mnakorudi majumbani na wasina, naomba kwamba mkawe mabalozi wema na mabalozi wazuri, sasa viongozi wa serikalini, maana mna uongozi na ambapo mkisema mnasikilizwa zaidi. Kwa naombeni mnapotoka hapa mkawe mabalozi wazuri huko, mkaelimishe jamii kwamba albino ni hali ya kawaida ambao na kuwa na albino ni kuwa na nikaa kuwa na mtu wa kawaida tu, tofauti ni rangi, macho na ngozi. Na pia napenda kuasa wanafunzi wenzangu wenye albino na watu wenye albino wote, msikate tamaa wala msijishushe, bali mjithamini, kwa kuwa kuumbwa kwenu hamkuja kwa bahati mbaya na kuzaliwa kwenu hamkuzaliwa kwa bahati mbaya. Mungu kawaleta kwa makusudi yake na mna kitu chenu. Naamini siku moja watu wenye albinism wataishi kama watu wa kawaida hapa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Shukrani, asanteni.
Amen. Asante sana, asante sana. I would like to ask Vicky and Peter, please come and get a photo with these kids. You have been your father, their father and mother for so long, so please. Naomba Peter na Vicky, amekuwa mama yao na baba yao, kwa kuwakilisha wanafunzi wengine waliofadhiliwa waweze kupata picha ya pamoja.
I think we need to move this.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.